This is SNS Simulizi NaSauti, talking like a champion, on mood like a Don Corleone, and I'm vibing on the weekend with positive info. So now I am a story seller and you're my store buyer. Welcome to the Big5. Mi naitwa Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. And starting with number 5 story, baada ya Drizzy Drake kumpa shavu Rick Ross kwenye single inaitwa Money in the Grave, now time wame team up together. Rick Ross amempa shavu Drizzy Drake kwenye single inaitwa Gold Roses, single inayopatikana kwenye upcoming album toka kwa Rick Ross, Port of Miami 2. Kupitia hili single la Gold Roses ambalo Rick Ross amempa shavu Drizzy Drake, kuna line Ross ikawadisi waandaaji wa tuzo za Grammy, ambapo kupitia hii line kasema amewahi kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, hakuwahi kushinda kabisa, though aliona na deserve, but hilo alijamfanya kupanic na anaamini Grammy hawezi kuelewa nini ambacho anamaanisha kwa kusema hivyo. And Drake kwenye hili pini kuna line ikawa mention City Girls and Kevin Durant na kusema kuwa inabidi kutoa appreciation kwa watu tunaowakubali badala ya kusubiri watu toke na kuanza kuwasifia. You made me this way before I'm going out of this place. Put some flowers to my face. Won't you let me know that I did okay? Don't wait till some other day. No, no, no. The love to wait till it's too late. Huyu alikuwa ni Drizzy Drake. Gold Roses single toka kwa Rick Ross featuring Drizzy Drake limetoka, and Get Ready for Some Magics toka kwenye album ya Port of Miami 2, album ya Rick Ross ambayo itatoka official Agosti 9 mwaka huu. Na tayari kupitia hii album ngoma ambazo tayari zimeshatoka ni pamoja na Big Time, Act a Fool ambayo amempa shavu wale msanii ambayo yuko chini yake, chini ya Maybach Music, na sasa hivi single ambayo limetoka official ni ile pini la Gold Roses ambayo Rick Ross amemvuta rapper kutokea Toronto nchini Canada, Drizzy Drake. And that was story number 5. Story number 4 inatoka kwa Meek Mill pamoja na Jigga Jay-Z. Now time American artist wamezidi kuonesha umuhimu wa kuinvest kwenye vitu mbalimbali ikiwemo kwenye muziki. Sasa Meek Mill toka Maybach Music ameingia kwenye list ya artist wanaomiliki lebo duniani, na hii ni baada ya Philadelphia rapper Meek Mill kutangaza rasmi kuanzisha lebo itwayo Dream Chasers Records akiwa ameingia partnership na Jay-Z chini ya Roc Nation. Huo mchongo aliutangaza alipokuwa akifanya press conference kwenye headquarters za Roc Nation Julai 23 siku ya Jumanne. So Jay-Z amempa shavu Meek Mill ambaye kazi zake zote zipo chini ya Roc Nation, na yeye kupitia Roc Nation amekuwa mmiliki wa Dream Chasers Records. Hapa Jay-Z katoa kiasi kikubwa cha mkwanja, yani asilimia kubwa mkwanja Jay-Z ndo ametoa, and then Meek Mill na yeye pia akawa ametoa kiasi cha mkwanja kuhakikisha Dream Chasers inaweza kuwepo, yani Dream Chasers inaweza kutengenezwa na kuwanyanyua new artists. Kwenye launch hii Meek Mill alisema kuwa kama angetaka kufanya biashara na watu wengine ingewezekana, ila kutokana na mahusiano mazuri walioyajenga kati yake na Roc Nation na kumwamini kwenye kipindi chote alichokuwa chini ya Roc Nation katika magumu na mazuri aliyoyapitia mpaka kufika alipofika sasa hivi, anajihisi yupo comfortable zaidi kushirikiana nao, na kwenye hili yupo tayari kufanya nao kazi kabisa. Kupitia Dream Chasers Records, Meek Mill ndo atakuwa rais na atakuwa na mamlaka yote ya kiofisi kuendesha lebo, kusaini artists na mambo mengine pia. Sasa Jay-Z kupitia hii press conference iliyofanyika kwenye quarters za Roc Nation alisema kitu. Anajua Meek Mill anaweza kufanya muziki na hilo tunajua, tumeshasikia na kuona. Anafikiria kuwa Meek Mill sio muziki tu anaweza kufanya, bali pia anaweza kuwatengeneza other artists na kuwa mastaa. Pia aliongeza kuwa kila mmoja anaweza kusign artist na kutengeneza pesa, ila kwao wanaangalia jinsi ya kutengeneza image kubwa kwa kuwa na artist ambao wanaweza kuwa na mileage kubwa zaidi, yani kufanya vizuri worldwide. And that the focus kutokea Dream Chasers Records ambao bwana Meek Mill ndo anaenda kuwa big boss. It's all about money to Meek Mill. Juzi juzi alitangazwa kuwa co-owner wa kampuni moja ya mavazi ya michezo, hasa hizi kofia, and now time ni lebo ya Dream Chasers Records. Unajua Dream Chasers ni moja ya single ambayo alitoa mwaka 2011. Kwenye hili single alimpa shavu bwana anaitwa Ben Sigel. Kutokea kwenye title ya ngoma imeenda kuwa title ya lebo Dream Chasers Records. But ambacho mimi najiuliza ni kwa nini lebo kubwa ambazo zinamilikiwa na wasanii ni lebo ambazo zinasimamiwa na wasanii wa hip hop but not R&B and other genre music. Sijui ni kwa nini. Have you ever asked yourself about this? That was story number 4. Let's back to the story number 3. Siku ya Jumatatu Julai 22, TMZ walitoa taarifa kuhusiana na bodyguard wa Future kupigwa walipokuwa kwenye airport huko Ibiza nchini Uhispania. Sasa according to TMZ walisema kuwa bwana Future alipokuwa kwenye uwanja wa kimataifa huko Ibiza nchini Hispania, kuna watu 10 walimfuata Future na kutaka kupiga naye picha. Sasa kutokana na uchovu wa safari aliokuwa nao Future, kutokana na urefu wa safari aliokuwa nao, aliweza kuwagomea watu hao na kuambia kwamba angefanya hicho kitendo siku Nyingine, yani angewakubalia kupiga nao picha siku nyingine. Sasa baada ya Future kuwakatalia watu hao kupiga nao picha, wakaanza fujo na kutoa maneno ya kibaguzi. Kitendo hicho kilipelekea bodyguard wa Future kuingilia kati kwa kuhakikisha Future hadhuriki kwa kuingia kwenye gari salama, na hapo ndipo wale jamaa waliokataliwa kupiga picha, mmoja wao akawa amempiga bodyguard huyo na kitu kizito kwa nyuma na kumpelekea kuanguka chini. Kuna kipande cha video ambacho kilionyesha bodyguard wa Future akiwa kalala chini na anavuja damu sana, ila Future mwenyewe aliweza kukanusha stori hizi za bodyguard wake kupigwa na kuongeza kuwa ni kweli aliwakatalia washikaji kupiga nao picha, but wameweza kuedit hiyo video na kuwatumia TMZ ili aweze kuisambaza na kumchafua Future, but that's not a real thing. Agosti 28 Future atajoin na Meek Mill nchini Marekani kwenye show yao inaitwa Legendary Night Tour huko St. Louis. And that was Future ambaye amehold story number 3. And now we are jumping to story number 2. Julai 3 mwaka huu, ASAP Rocky alikamatwa huko nchini Sweden baada ya kuhusika kwenye vurugu zilizotokea huko Stockholm, Sweden, ambako alitakiwa kuperform kwenye Smash Stadium Hip Hop Festival kwa siku mbili. Juhudi nyingi zimekuwa zikifanywa na American artist kuhakikisha ASAP Rocky anaachiwa mapema sana. Info ilimfikia rais wa Marekani na kujaribu kuzungumza na waziri mkuu wa Sweden, but Sweden walipuuza ombi la Trump kuachiwa kwa ASAP Rocky, and now ametimiza wiki 3 tangu aweke behind bars. Amefunguliwa mashtaka rasmi kwa kujihusisha kwenye shambulio la kumshambulia bwana Mustafa Jafari Juni 30 huko Stockholm, tukio ambalo lilikuwa recorded na kamera za barabarani, yani kwamba ASAP Rocky alimfanyia fujo huyu jamaa anaitwa Mustafa Jafari. ASAP Rocky ataendelea kuwa behind bars mpaka pale kesi yake itakapoanza kusikilizwa wiki ijayo siku ya Jumanne. Hii kesi kama ASAP Rocky atakutwa na makosa, huenda akaenda jela miaka 2 ama faini ambayo itaendana na mkwanja unaoingiza kulingana na kipato chake cha siku. Rais Donald Trump amelaani vikali sana kitendo hiki, na kupitia Twitter Trump amesema kuwa amekuwa disappointed na waziri mkuu wa Sweden Bwana Stefan Löfven kushindwa kusimamia hii kesi, na kuendelea kwa kusema kuwa video ambayo wanasema ASAP alifanya fujo inaonyesha watu wawili wakimfuata ASAP na kuanza kumharass, yani kama wakitaka kumfanyia fujo. Hii imekuwa ni tofauti, yani kesi imebadilishwa na iko define kuwa hivi ni vitendo vya kibaguzi, yani ubaguzi wa rangi. Trump ameenda mbali zaidi na kusema kuwa give ASAP Rocky freedom, we do so much for Sweden but it doesn't seem to work another way around, na kumalizia na hashtag inayosema free ASAP. That was Donald Trump pamoja na ASAP Rocky, and that was story number 2. And now we are closing this chapter with number 1 story on the Big5. And story number 1 hii inatokea kwa MTV Video Music Awards 2019, ambapo nomination wa hizi tuzo wametoka rasmi. Ariana Grande pamoja na Taylor Swift, hawa ndo artist ambao wameongoza zaidi kuwa na nomination nyingi. Yani Ariana Grande pamoja na Taylor Swift, hawa ndo artist ambao wameongoza kuwa na nomination nyingi. Wote wameingia kwenye category 10 on MTV Video Music Awards 2019. And Video of the Year ni 21 Savage pamoja na J. Cole, single lao inaitwa A Lot. Billie Eilish ngoma lake inaitwa Bad Guy, and Ariana Grande kupitia hii category ya Video of the Year ameingiza single lake inaitwa Thank You Next. Bwana Jonas Brothers ameingiza single lake inaitwa Sucker. Lil Nas X ameingiza ngoma lake la Old Town Road Remix featuring Billy Ray Cyrus. Taylor Swift ameweza kufunga hiki kipengele cha Video of the Year na single lake la You Need to Calm Down. Kupitia kipengele cha Artist of the Year, nominees ni Cardi B, Billie Eilish, Ariana Grande, Halsey, Jonas Brothers pamoja na Shawn Mendes. Na kupitia category ya Song of the Year kupitia hizi tuzo za MTV VMA, artist ambao amehusu mundani ni Drake na In My Feelings, Ariana Grande, Thank You Next, Jonas Brothers na Sucker, Lady Gaga na Bradley Cooper kupitia ngoma lao la Shallow, Lil Nas X na Old Town Road Remix, Taylor Swift You Need to Calm Down. Hao ndo artist ambao wameingiza ngoma zao kupitia hii category ya Song of the Year kupitia MTV VMAs. Best New Artist presented by Taco Bell kwenye hii category nominees ni Ava Max, Billie Eilish, H.E.R, Lil Nas X, Lizzo pamoja na Rosalia. Best Collaboration category kupitia MTV VMA, artist ambao mahusu kupitia hii category ni Lil Nas X na Old Town Road Remix, Lady Gaga pamoja na Bradley Cooper na ngoma lao la Shallow, Shawn Mendes pamoja na Camila Cabello na pini lao la Señorita, Taylor Swift featuring Brendon Urie na pini lao la Me, Ed Sheeran pamoja na Justin Bieber ameingiza pini lao la I Don't Care, and BTS Boy With Luv featuring House ndo ameingia kwenye hii category at the best collaborations. Best Hip Hop kupitia hiki kipengele, artist ambaye amehusu ni 2 Chainz, Rule the World featuring Ariana Grande, 21 Savage na Rot featuring J. Cole, Cardi B na single lake la Money, DJ Khaled featuring Nipsey Hussle and John Legend na single lao la Higher.
Lil Nas X featuring Billy Ray Cyrus na ngoma lao la Old Town Road Remix, lakini Travis Scott na Sicko Mode featuring Drizzy Drake ndo artist ambao ameingia kwenye hiki kipengele cha Best Hip Hop kupitia MTV VMA Video Music Awards. Best R&B imeenda kwa Anderson .Paak, Make It Better featuring Smokey Robinson, Childish Gambino pamoja na single lake la Feels Like Summer, HER featuring Bryson Tiller na single lake la Could Have Been, Alicia Keys, Raise a Man, Ella Mai na single lake la Trip, lakini pia Norman na ngoma lake la Waves ambalo amempa shavu 6 lakh. Upande wa Best Latin kupitia MTV VMA Video Music Awards, artist ambao amehusu ni Anuel AA, Bad Bunny, Benny Blanco, J Balvin, Daddy Yankee, Maluma pamoja na Rosalia. Hizi ni baadhi za categories ambazo zimehusu kupitia MTV Video Music Awards 2019. Na hii ndio story ambayo imepata mamlaka kuweza kushika nafasi ya kwanza kupitia The Big Five ya SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medic Zedek, Jan Man with the magic voice. End of the story.